I go J, pretty black woman. Tell them you're the voice of the universe, me pretty black woman. Tell them you're the future of the universe. Mwanamke anajituma, she a lioness, she a empress. Mwanamke anajituma. I feel tell them no, no. Big style and fashion, them a world in action. Big up a bongo movie girls like Auntie Ezekiel and Lisa Jensen, Mona Lisa and friends. Big up a bongo music like Atia Saida Kago, Dolce Mabana before. Don't you know them a woman king? If you know, you know. Dolce Mabana before, Chapigana the war. Jifunze kujitunza siwe ho. Kweli mwanamke una nafasi you know. Likipitwa kitu nachezesha wowowo. Tukitaka kitu tunabeba mtoto. Ujauzito miezi 9 tumboni. Wayo wayo, Isogie she a woman king. Thuso Mbedu she a woman king. Empress Madeline she a woman king. Me baby mama she a woman king. Auntie mama she a woman king. Me grandmama she a woman king. Me great grand nana she a woman king. Me sister Felista a woman king. Whoa, oh, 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 oh. Hear them and say, eh, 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 eh. Me tell them say, yeah, I go yeah, yeah, I go yeah, I go yeah, I go yeah, yeah, I go yeah. Pretty black woman, tell them you're the voice of the universe, me pretty black woman.
Eh, eh.
Tell them you're the future of the universe. Mwanamke anajituma.
Oh.
She a lioness, she a empress. Mwanamke anajituma.
Yes, I.
But tell them, no, no, no. Wow.
Yes, I.
Wow.
Been a long time.
Wow.
Karibu sana kwenye show Mtwa Rifle.
Well, actually, it's my first time in the building kwa Uhuru FM.
Yeah, kabisa. Hata nilivyopost leo nikasema kwamba leo ni exclusive interview ya kwanza mimi na Mtwa Rifle.
Wolan, wolan. Hivi nimeingia tu pale mlangoni Dimatio.
Yeah.
Nimejisikia tayari ni mzalendo. So I give thanks for Uhuru FM to have me today.
Alright. Karibu sana man, karibu sana.
Yeah, man, Raishas.
Tumekuwa tukipanga interviews lakini muda wangu na wako zimekuwa hazilink up kwa pamoja.
Yeah, for sure, for sure.
Imagine miaka 7 sasa hivi tunafanya leo.
Okay, naweza nikasema samahani, samahani sana, lakini hiyo sio sababu ya kufanya watu wangu wanichukulie negative bana.
Yeah.
Mimi ni mzalendo.
Ni ratiba zimekuwa hazikutani. Mimi nikiwa free, wewe uko tight.
Of course.
Wewe ukiwa free, mimi pia niko tight.
Yeah, man. Lakini yeah, asante Wape Vibe fans.
Karibu sana kwenye show. Yeah.
Nimekuwa nikiibeba Wape Vibe sio in the building, outside huko.
Yeah, we know that. Najua kabisa.
Yes, I.
Tuanzie kwenye Agoje, Woman King, hiyo project.
I got you. Yeah, man. Brand new, a hit.
Latest kabisa ya moto.
Wow.
Eh?
Women precious thing.
Hem, tuanzie kwenye inspiration pia hilo jina, yani creativity pia kwenye video ulivyo, hiyo ni Black Panther, right?
Okay. Yeah. And it's so about Black Panther.
Ile movie, vile vipande ulivyotia kwenye video.
Kwanza unajua Agoje ni kitu ambacho kimekuja mwaka huu. Yaani kwamba nikirudishwa Disemba sikuwahi kuwa hata na idea kwamba nitafanya hii Agoje Woman King.
Yeah.
Mwaka huu mwezi wa tatu, mwezi wa tatu ni mwezi wa wanawake.
Yeah, sure.
Ya, kwa hiyo na mimi pia nikachukua mwezi huo kumeditate, kuangalia kurasa mbalimbali za wanawake kwamba kuna manufaa gani kumweka mwanamke pale tumemweka sasa hivi, na pia labda kuna demerits gani.
Yeah. Yeah.
So hicho kitu kikanifanya nije na Agoje, lakini sikuwa bado na idea ya kufanya Agoje.
Yeah. Yeah.
So surprisingly, na ninashukuru sana kwa sababu ngoma yangu ipo YouTube na hamna aliyecrash hadi sasa hivi.
Yeah.
Niko inspired na ile movie ya Woman King ambayo imeshutiwa South Africa.
Okay. Yeah.
Yeah, kina Izogie, kina Thuso Mbedu wameplay characters za ajabu sana kwenye ile movie.
Vibes. Vibes.
Kwa hata mimi nilivyoangalia moja ya documentaries nilizokuwa naangalia kuhusu wanawake, nilivyoangalia ile ikanikumbusha history kwamba kumbe back in the days in Africa sisi wanaume wengi tulipelekwa utumwani, sio kwa sababu mwanaume mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa, alikuwa mwenye akili, walikuwa wote wanapelekwa Ulaya kufanya kazi kwenye mashamba ya wazungu.
Vibes. Yeah.
Kwa hapa nyumbani tuliwaacha wanawake.
Okay.
Hawa wanawake ambao kwa muda fulani hapo nyuma walikuwa wanaonekana Kama ni disabled au ni watu wadhaifu, hao ndio waliounda majeshi kutetea Afrika, ndio waliokuwa wamebaki na watoto wetu nyumbani, understand?
Yeah. Eh bana, eh. Yeah, sure.
So they had to fight war. Kumbe wanawake wamepigana vita.
Vibes.
Kwa mfano nilikuwa nasoma article moja ya Malkia Nyabinghi from Uganda, ndo ameleta hadi mansion ya Rastafari ya Nyabinghi.
Yeah. Mhm. Eh bana, eh.
So wanawake wamepigana vita, wametetea Afrika, wameilinda jamii yetu sisi tukiwa utumwani abroad, na wao pia ndo wamesababisha hata vizalia sisi kuwepo tena, kutokana na wanaume wachache, lakini hii wametengeneza hichi kitu positive.
Okay.
Kwa hiyo mwezi wa tatu nimepitia hiyo, nikakaa na hayo mashairi, nilivyosikia tu huo mdundo, yani akili yangu ikabasti, nikafunguka melody, na nashukuru mtaani wameipokea.
Yeah.
It's a hit, bro, hit.
Unafanya pia production.
Yeah, man.
Ulifanya mwenyewe ama ulimpa mtu akafanya?
Obviously Agoje pia Woman King, mimi ni executive producer wa hiyo ngoma, mbali na kuwa mwandishi na mwimbaji pia ni executive, lakini beat, kwenye upande wa beat, beat it's outside, it's from Uganda.
Okay. Big up. Yeah.
Yeah, man.
Okay. Link up ya beat ilikuwa vipi?
Ah, me give thanks kwa sababu mi mwenyewe pia ni fan namba moja wa reggae and dancehall, mbali na kufanya umziki.
Yeah. Okay. True, true.
Kwa hiyo waga naangalia wanaofanya pia umziki, especially Africa, East Africa. Naangalia huku na kule, naangalia artist, naangalia watayarishaji ama selectors.
Yeah. True.
Kwa hiyo yeah, it comes to pass, yeah, nimekutana na watu ambao wako tu yani Kenya, Uganda, wapi huko chini, hatujawapa nafasi tuwasikia huku sana, lakini hiyo man wanatengeneza vitu fulani.
Them love the vibes.
Kwa hiyo it's somewhere I had that sample. Kwa hiyo nikaja nika sketch na nikafanya nini na ikawa dude.
Okay.
So big up to all them listeners.
Sure. Kwa tutarajie makolabo ya Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda pia.
Obviously yapo na yanaendelea kuwepo, labda kama engage na hizi branches za dancehall na nini, lakini ni producer mkali.
Yeah.
Sasa beat lake limepigwa on booth, I started to split it out, nikaanza kupita ma freestyle pale.
Yeah.
Sasa kupita freestyle, kupita freestyle upande wa chorus, watu wakaanza kujibu eti "Big stepper, big stepper, another name."
Ukaishi nayo hapo hapo.
Nikaishtaga kwa bwana ashanipa jina jipya, mimi ndo naitwa Big Stepper. Kwa sasa hivi mtu wa rifle ukipenda unamuita Big Stepper, mtu ambaye anapiga hatua kubwa, sio?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hatua kubwa zina nyimbo 15, package ina nyimbo 15 na iko kwenye maandalizi ya mwisho kabisa, kwa sababu nyimbo zishakuwa recorded.
Yeah, sure. Yeah.
Tunafanya tu mastering pamoja na kuangalia tunaweza tukadistribute vipi ili watu wazipate.
Yeah. Sure.
So people get engaged to Mtu wa Rifle.
Yeah. By the way, pia big up, umekuwa ukifanya poa pia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye hizi digital platform, kwenye kusukuma muziki wako.
Yes, sir.
Kama kule kwenye Audiomack naona numbers zinaongezeka.
Yes, sir.
Tuambie pia challenge pia ipoje kwa wasanii wengine? Wanashindwa wapi?
Challenge ipo pale pale kwa sababu sasa hivi tumesema muziki tena umekuwa ni biashara kama biashara nyingine, kwa hiyo we need promotion. Yeah man, tunahitaji tu engage kwenye hizo campaigns kwa mtandaoni, kwa sababu kuna campaigns za kurun ambazo zinahitaji capital, na most of us ambao hatuna sponsors na management tunakuta tunakosa hiyo capital kuinvest kwenye muziki yetu, especially pale tu tumedrop, umeona? Kwa hiyo kwa shabiki asielewa hicho kitu anaweza akaona, da bwana, msanii kila siku namsikia huyu fulani, huyu ndo yupo juu, kwa sababu mbona kila siku nyimbo zake zina namba kubwa.
Yeah.
That's not true. Kuna msanii ambaye yupo juu zaidi, ushasema, anaweza akakuelevate zaidi ukimsikiliza, lakini ana namba ndogo mtandaoni, huenda hakuweka tu investment kwenye promotion. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wasikate tamaa eti kisa numbers. Kwa wafanye wanachokifanya, kwa sababu unapofanya unachokifanya, Mungu siku atakutanisha na mtu sahihi, ataweka hizo numbers, utakuta umesikilizwa na watu hata bila wewe kujua ulisikilizwaje. Ushanielewa? So yes, I.
Okay, okay.
Lakini pia sio tu kwenye kupambania kazi zangu. I thank God kwamba hata artist ambaye sasa hivi I'm working with na yeye ana EP inakuja, you understand?
Yeah. Nice, nice.
Na ndio maana yupo hapa kuwasalimia watu wa Uhuru leo mwezi huu, I think.
Yeah. Tuko tayari kuipokea.
What you say about it?
That's what's up, right? Inawezekana, right?
Au si?
Na Mungu akibariki, maisha yataendelea na watu watasikia kwenye kodi kama hizo, kama anavyoongea Rifle.
Yeah, nice.
Yeah, EP inakuja na mazingira inaenda, afu
Bless.
Hivi Abu Gaidi, unakumbuka the first song tulifanyaga mimi na wewe 2010?
naomba 2010.
Ilikuwa ni roots reggae.
Reggae, right? Yeah.
Ulinishangaza kwa sababu uliweza kurap kwenye beat ya reggae, understand? Alafu nikafanya chorus. Unayo ile nyimbo?
Yeah, ipo na dunia itajua, itamletea brother na wataisikia tu, kubariki inshallah.
Okay, Rifle, time inakata.
Sema.
Cha mwisho kwa fans ambao wanakusupport, unawaambia vipi?
Alright. Na wagusa mwili mpakayo. Well, me say fire, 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 yo. A righteousness from me at me know. Straight in a me yard, Rasta man so be sure. Na wagusa mwili mpakalo.
Kwa hiyo the thing ni kufanya ni kuwagusa kimwili kwamba wapate vibration wakisikia
Roll.
Mhm.
mziki na roho zao zichangamke ili waweze kuwa watu, kwa sababu ili uwe mtu inabidi kuanzia huku deep inside kuchangamke. Sasa wapi watege masikio yao?
Okay.
Wana masikio mawili, wana mdomo mmoja, kwa hiyo wana uwezo wa kusikiliza zaidi.
Yeah. Kuliko kuzungumza.
Kwa hiyo naongea nao hapa ni mashabiki wa wasanii hata wa Bongo Flava, you understand?
Yeah.
Kuna mashabiki wa wasanii wa hip hop, wajue tu wana masikio mawili, kwa hiyo wana mdomo mmoja, kwa hiyo wana fursa ya kuendelea kusikiliza mavibe kibao.
Mm.
Waendelee kustiki na wape vibe, watakutana na wasanii ambao unajua zile kama wale wamemjuaje Mtwa Rifle kwa hapa in the building.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaingia tu mtandaoni ukaandika Mtwa Rifle pale Google, ukawa cited mdundo.com, YouTube, Spotify, Boomplay.
Okay. Mhm.
Here we go, Badman.
Bana, tukutane weekend ijayo, right? You can call me D Mateo Zaya. Mtu tuishi humu kidogo.
Yeah. Well, me say, good music it advertise, na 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 na.
Mm.
Alright, alright. Like freshness I say I've never seen before.
Mm.
Uhuru are the best. Live your mapenzi nakoleza you never seen before. Why, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Well, me say good love every day, that's why me keep company. Siwezi mwacha ende alone, she my company. Yendo kipenzi cha roho, she my company, she my company, she my a good love every day, that's why she keep company. Siwezi mwacha ende alone, she my company.
Company.
Yeah, yendo kipenda roho, my company, she my company, she my company.
Sema company. Sema company.
Baby girl, back it up, back it up.
What?
Baby girl, give the vibe, shoot the vibe.
Okay.
Hey, yeah.
Baby girl, turn around, don't you whine. Baby girl.
What? What?
Yeah.
What? What?